Amka, amka, usilale, ufufuke katika wafu, ewe mwenzangu, na Kristo yeye atakuongoza. Hivyo ndugu, usilale, uchunge sana mienendo yako, usiwe kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Ndugu yangu, usilale. Amka usingizi na ukatukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wote. Amka usingizi na ukatukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wote. Kwa sababu hiyo ndugu yangu, msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi yake Bwana Yesu. Ewe dada, usilale, mkasemezane kwa zaburi na tenzi za nyimbo za rohoni, dada yangu, huku mkiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu. Kwa sababu hiyo ndugu yangu, msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi yake Bwana Yesu. Ewe dada, usilale, mkasemezane kwa zaburi na tenzi za nyimbo za rohoni, dada yangu, huku mkiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu. Amka usingizi na ukatukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wote. Amka usingizi na ukatukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wote. Amka usingizi na ukatukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wote. Amka usingizi na ukatukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wote. Amka usingizi na ukatukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wote.
Wanakwaya ambao wametangulia kuimba pamoja na hali zote zimefanyika katika uwanja huu kwa juma nzima, yote imekuwa ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Mwenyezi Mungu. Mniruhusu tuingie katika neno la Bwana, na kabla hilo naomba nijitambulishe. Ninaitwa Lucy Mithamo. Bwana asifiwe.
Amina.
Wengine wanasema mitambo ni sawa, wengine wanasema mihamo ni sawa, lakini ninaitwa Lucy Mithamo, ninatokea sehemu za Mombasa. Nimekuwa hapa kwa ajili ya mkutano wa kina dada wa Injili katika juma moja kijiji hiki cha Tanzania. Bwana amenena nasi kila siku. Tumegusa pindo la vazi la Yesu katika uwanja huu.
Amen.
Bwana amesimama na kutuliza bahari katika uwanja huu za maisha yetu. Haleluya. Tumevikwa vazi la Yesu, tumetembea mwangazani kama watoto wa mfalme katika uwanja huu.
Amina.
Mniruhusu niweze kutambua uwepo wa wana wa kike kutoka Mombasa, na kwa sababu ya muda, dada Eunice, kwa niaba ya hawa wana wa kike simama uwevu. Wako huko nyuma, mnasemaje? Asante, wacha tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, jina lako limeinuliwa kupitia uimbaji mahali hapa. Umetumia mtumishi wako Godfrey, umetumia mtumishi wako Winnie, umetumia mtumishi wako Caroline, na sasa Bwana tafadhali kwa mara nyingine tena Yesu nitumie kwa utukufu wa jina lako. Nena nasi katika viwanja hivi, katika jina la Yesu ninaomba hata na kuamini.
Amen.
At the same note, Bwana alimwambia Samueli, Jaza pembe lako la mafuta nikutume katika nyumba ya Yese ukanichagulie mfalme. Watoto walipokuwa wanapita hapa, Mungu anafanya mambo ya maajabu, hali ambazo wanadamu wanazitegemea. Mungu akiwa mbinguni hategemei hali zetu sisi wanadamu. Kwa hivyo topic ya siku ya leo tumekuwa tukitembea na thimu yetu, there is hope for God's people. Kuna matumaini ndani ya Yesu Kristo kwa sababu ya watu wa Mungu, na katika tumaini hilo Mungu anatuliza dhoruba zilizo katika maisha yetu. Kwa hivyo swali ni je, dhoruba hizo zilizo katika maisha yako, je, unaelewa ya kwamba kunaye aliye na nguvu na uweza na mamlaka ya kuzituliza?
Amen.
Mbona siku nyingi upambane na dhoruba hizo? Mbona wewe uwe na nguvu ambazo kuna nguvu zina control dhoruba kama hizo, lakini bado unapambana na kuchoka katika dunia hii? Bwana anamwambia Samueli, jaza pembe lako la mafuta ewe Samueli, nikutume katika nyumba ya Yese ukanichagulie mfalme. Bwana hakuangalia ukubwa wa wana wa Yese, lakini Bwana anaangalia Daudi, na hakika pembe la mafuta linamwaika katika kichwa cha Daudi, na Mungu anamtumia Daudi katika njia ya kipekee. Wimbo wetu 118 inasema, nilipotoka kabisa. Nilipotoka kabisa ama nilipotoka kabisa. Sasa ninafanya nini? Nikakawia dhambini, sasa ninafanya nini? Na ndiyo maana msomaji wetu katika Yohana 6:37, Mungu maneno haya, neno la Bwana linasema namna gani?
Yohana 6:37.
Ndiyo?
Biblia inasema 6:37, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Ndiyo? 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 Ndiyo.
Amina.
Yeye yote ajaye kwangu sitamtupa nje kabisa.
Kamwe.
Mungu anamtumia Daudi kwa ajili ya kipekee, na Sauli anaghadhabika sana kwa sababu ya jambo hilo. In fact, japo kuwa kiongozi wa nchi hakumtaka na hakutaka uchaguzi huo, Mungu wa mbinguni alikuwa amekwisha kusema pembe langu la mafuta litamwaika katika huyu Daudi. Na tangu Daudi kupakwa mafuta mpaka wakati anasimama kukalia kiti imempita zaidi ya miaka 15, na vita moja ambayo inamfanya Daudi kuwa famous, vita moja ambayo inamfanya ieleweke na ijulikane kuna mtu anayeitwa Daudi, ni wakati Daudi anaenda na kuwa Mfilisti. Msicheze na Wafilisti. Wafilisti walikuwa ni watu hodari sana. Somo letu mchana wa leo likisema ya kwamba kuna matumaini katika watu wa Mungu. Usiogope, kwa sababu kuna matumaini katika watu wa Mungu. Jitie nguvu katika Bwana Mungu wako. Mwambie mwenzako jitie nguvu.
Amina.
Na sijui wengine hata hatujawahi onana. Na kwa nini usimwambie jirani yako mpe tumaini ya Sabato? Uzuri ni kwamba mimi natokezea maeneo ya Mombasa, hatujuani. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako jitie nguvu katika Bwana Mungu wako. Amina, mbarikiwe. Kwa hivyo vita moja tu ambayo Daudi anakabiliana na Mfilisti inamfanya Daudi kuwa famous, lakini vita hiyo haikumfanya Daudi kuwa mfalme. Japo kuwa ndiyo pembe la mafuta lilimwaika, pembe hiyo kwa wakati huo ilidhihirisha kweli atakuwa mfalme, lakini kwa dakika hiyo haikumfanya Daudi kuwa mfalme. Daudi anachukua takriban zaidi ya miaka 15 tangia wakati mafuta ilimwagika katika kichwa chake na tangia wakati anakalia kiti cha kuitwa mfalme. Msomaji wangu katika kitabu cha Samueli wa kwanza 18, soma tu 6 mpaka 9.
Samueli wa kwanza 18.
Ndiyo, 6 mpaka 9, neno linasema namna gani?
Biblia inasema hata ikawa walipokuwa wakienda hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli.
Ndiyo. Ndiyo. Wana wa kike, Bwana asifiwe.
Amina.
Ngoja, wana wa kike wenzangu tusalimiane, haleluya. Neno linasema baada ya Daudi kumuua Mfilisti wanasikika wana wa kike. Endelea.
Wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo.
Wakatoka na matari.
Atulia. Wanaenda Endelea.
Wakatoka na matari na shangwe na vinanda.
Ndiyo. Ehe. Yaani wao wameenda kumlaki Sauli, wametoka na matawi na shangwe na vinanda wakamlaki Sauli. Lakini katika wimbo wa wanawake, soma neno linasema.
Na wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakisema, Sauli amewaua elfu zake
Ndiyo, endelea. Wakisema, yaani wanaenda kumlaki Sauli ni mfalme sawa sawa na tunavyoimbia wafalme wetu. Na hawa wanawake wanaitikiana wakisema Sauli ameua elfu. Endelea.
na Daudi makumi elfu yake.
Na wanapokuwa wanamlaki Sauli, huyu Sauli, wimbo ulioelekezwa kwake na wana wa kike ulikuwa ni kwamba Sauli ameua elfu, lakini Daudi, elewa Sauli, Daudi ameua nini?
Makumi elfu yake.
Wanawake ni wachongezi. Bwana asifiwe. Wana wa kike peke yake, Bwana asifiwe. Wanawake sisi tuko sawa, haleluya. Ndio mwingine akasema the best CIDs ni wanawake. Na mwingine akasema sisi sote ni madaktari, haleluya. Mwalimu wetu wa Family Life jana, dada Winnie, akasema hakuna mkate mgumu mbele ya nini? Wanaoelewa kwa nini wasiseme amina? Wazee hawawezi sema amina. Now, wimbo neno la Bwana, Biblia inasema ya kwamba Mfalme Sauli ameenda kulakiwa na watu wake. Kitambo ilikuwa wanaume wakitoka katika vita, wanawake wanawalaki kwa ushindi. Wanawake na watoto walikuwa wakipiga foleni, na kwa sababu imetangazwa ushindi wa hawa wanaume, ilikuwa ni waje wakiimba kwa shangwe na vigelegele. Lakini wanawake shangwe hizo wanamwambia Sauli, elewa ya kwamba wewe umeua elfu, lakini Daudi ameua makumi nini? Elfu.
Elfu.
Sauli, soma tena neno linasema, endelea, neno linasema.
Biblia inasema Samueli wa kwanza 18, tumefika mstari wa 8.
Ndiyo.
Basi Sauli akaghadhabika sana,
Na Biblia inasema Sauli akaghadhabika sana,
na maneno haya akamchukiza,
na maneno haya yakamchukiza.
akasema, wamempa Daudi makumi elfu
Akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu.
na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme?
Ndiyo. Isipokuwa ni ufalme tosha, hiyo inatosha. Hiyo neno la Bwana linasema ya kwamba Sauli akaghadhabika sana mfalme, na maneno haya yakamchukiza, na Sauli akamwonea Daudi wivu.
Amina.
Tangia siku ile Daudi, Sauli na Daudi wakawa ni vitu viwili havipatani, na kwa mamlaka ya Sauli kama mfalme akaanza kuwinda Daudi. Vita kali, vita kali vinapigana tena katika mfalme wa Samueli wa kwanza hiyo hiyo 31 1 mpaka 6. Neno la Bwana linasema kwamba vita kali vinapiganwa kwenye mlima wa Gilboa. Vijana wanne wa Sauli wanauawa. Sauli amewekwa kwenye kona ambayo alikuwa kabisa hawezi kuwa salama. Na neno la Bwana linasema maneno haya. Soma mtumishi, neno linasema
Samueli wa kwanza 31.
ndiyo 1 mpaka 6 inasema
Basi Wafilisti wakapigana na Israeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima wa Gilboa.
ndiyo, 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 endelea,
Mstari wa 2. Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe.
ndiyo, endelea,
Wafilisti wakawaua Jonathani na Abidamu na Malkishua wana wa Sauli.
ndiyo, ndiyo, ehe, ndiyo.
Tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli.
Vita vilikuwa vikali, tulia msomaji, juu ya Sauli. Neno la Bwana linasema vita vikali vinapiganwa kwenye mlima wa Gilboa, na neno linasema vijana wanne wa Sauli wanauawa. Neno la Bwana linasema ya kwamba Sauli amewekwa kwenye kona ambayo alikuwa kwa hakika hawezi kujitoa. Jamani, mikuki na mishale inaruka kuelekea upande wa Sauli. Aliona sasa mwisho wake, mwisho wa maisha yake umefika. Saa moja na kuwa Sauli ni mfalme. Soma mtumishi, neno linasema ndiyo.
Biblia inasema tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli,
Vita vikawa vikali sana, vijana wameuawa wanne wa Sauli, na vita ni vikali, mishale, mikuki vinaelekea upande wa Sauli. Endelea, neno linasema
na wapiga upinde wakampata, hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde.
ndiyo, ndiyo.
Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake,
Na ndiyo Sauli pamoja kuwa ni mfalme, anamwambia kijana ambaye beba zana za vita zake, akasema vuta
futa upanga wako, Unichome nao, wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanichoma na kunisimanga.
Unichome nao. Ndiyo. Ehe.
Lakini huyo mchukua silaha zake akakataa, kwa sababu aliogopa sana.
Ndiyo, endelea chini kidogo inasema. Ndiyo.
Basi Sauli akautoa upanga wake
Basi Sauli akautoa upanga wake akauangukia.
akauangukia.
Neno la Bwana linasema vita vikali vinapiganwa kwenye mlima Gilboa. Vijana wanne wapendwa wa Sauli wameuawa. Sauli ndio ni mfalme, anajipata kwenye kona, anaona hapa hakuna usalama kabisa. Wafilisti wale wale waliomfanya Daudi kuwa famous wanaweka Sauli kwenye kona, anaona hapa hakuna usalama. Wacha niwaambie ndugu zangu, out of desperation, out of pain and out of disappointment, Sauli anaomba kijana wa kubeba zana zake za vita. Mfalme Sauli anakuwa hana amani. Sauli anaangalia hana usalama, and out of pain, out of desperation and out of disappointment, Sauli kijana anapokataa kumuua, Biblia inasema Sauli anajiua yeye mwenyewe. Nimeona watu wengi out of pain. Oh yes, out of desperation and out of disappointment, nimeona wana wa kike wakijitoa uhai. Sawa sawa na mfalme Sauli, anasahau na position yake kama mfalme, anasahau na sifa alizozipata kama mfalme. And out of pain, out of desperation, out of disappointment, Sauli, neno la Bwana linasema anajitoa uhai yeye mwenyewe, anasahau na mamlaka yake kama rais. Nimeona vijana wengi out of pain. Nimeona wazee wengi out of frustration. Nimeona watu wengi wakijitoa uhai kwa sababu ya kukosa matumaini. Nimeona watu wengi wakiacha kazi zilizokuwa zinawapatia mibaraka kwa sababu ya uchungu. Nimeona wengi wakitoka katika ndoa zao out of pain, out of desperation and out of frustration. Nimeona wengi wakiwa hawana haja na maisha. Na ndiyo maana mfalme Sauli anaangalia hana mbele wala nyuma. Mfalme anaona vijana wake wameuawa kwenye vita. Mfalme anaona dunia yote imemgeukia, na neno la Bwana linasema mfalme Sauli out of pain, out of disappointment and out of desperation anajitoa uhai. Utakubaliana nami pia wewe utaafikiana nami ya kwamba uliingia katika ndoa yako ukiwa na matumaini ya kwamba utazaa watoto na mlee na mume wako, but out of pain, out of desperation and out of frustration ulizozipata katika ndoa hiyo, sasa hivi unalea hawa watoto kwa uchungu peke yako. Ninaamini ya kwamba utaafikiana nami mchana wa leo ya kwamba ulifungua biashara ukiwa na matumaini ya kwamba ulizaa watoto wa kusaidia siku ya kesho, na sasa unaishi katika uchungu, unaishi ukiwa desperate. Umekuwa watoto hao wamebadilika na kuwa vilio katika maisha yako. Nimeona watu wengi out of pain wakijitoa uhai. Nimeona watu wengi wakikata tamaa na matumaini katika dunia ya leo. Lakini nataka nikwambie, pamoja na mambo haya yote, mchana wa leo kuna matumaini ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tunapoacha kisa cha Sauli hapo, tunaendelea. Neno la Bwana linasema ya kwamba na ndipo Daudi sasa baada ya muda anakuwa mfalme. Na sasa tunaangalia katika kitabu cha Wafalme Samueli wa kwanza 29, tunaenda ya kwamba ilikuwa na 29:11. Soma neno la Bwana linasema namna gani?
29:11 Samueli wa kwanza.
Ndiyo.
Basi Daudi akaamka asubuhi na mapema, yeye na watu wake, kwenda zao asubuhi.
Ndiyo. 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 Na kwa nini tunasema jitie nguvu katika Bwana Mungu wako? Sauli ndio amekufa, naye Daudi anaenda na kufanya vita. Soma msomaji, neno linasema.
Biblia inasema kwenda zao asubuhi kuirudia nchi ya Wafilisti, nao Wafilisti wakakwea kwenda Yezreeli.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Endelea.
30. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi.
Ndiyo. Na Daudi sasa, hebu rudia 29:11, neno linasema namna gani?
Samueli wa kwanza 29:11.
Ndiyo.
Basi Daudi akaamka asubuhi na mapema, yeye na watu wake, kwenda zao asubuhi kuirudia nchi ya Wafilisti.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Kuirudia nchi ya Wafilisti.
Nao Wafilisti wakakwea kwenda Yezreeli.
Na Wafilisti wakakimbia kwa sababu Daudi na jeshi ya wanaume 600 wanawaendea tena. Daudi alijua kudili na Wafilisti. Licha ya kuwa Sauli yeye ameuawa kwa sababu ya Wafilisti wamemkanyagia, Mungu anapomuinua Daudi, na yeye Daudi pia katika hali hii, endelea 31, neno linasema ndio,
Samueli wa kwanza 30:1.
ndio,
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi,
ndio. Daudi wanapopata ushindi, Wafilisti wamekimbia. Magazeti yote yanaandikwa Daudi amekimbiza Wafilisti. And by the way, ile sababu iliyomfanya Mungu azungushe wana wa Israeli wapitie mbali ili wakaende kuvuka vile bahari ya Shamu, aliwaepusha na Wafilisti. Hiyo sababu moja. Wafilisti hawa, hiyo asubuhi neno linasema waliposikia Daudi na jeshi yake wanaume 600, akiwa yeye sasa ni 601, wanaraukia huo mji, neno linasema wakakimbia, naye Daudi akawatisha. Magazeti yanaandikwa ushindi wa Daudi. Ukienda televisheni za siku hizo zinasema Daudi amekimbiza Wafilisti. Yaani Daudi ni tishio nje, lakini katika 31 neno linasema namna gani?
ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto.
Ndiyo. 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 Endelea. Ndiyo.
Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao.
Ndiyo. Endelea. Ndiyo. Ehe. Endelea.
Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka.
Basi Daudi na watu wake walipoufikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Tulia mtumishi.
Amina.
Daudi tishio nje, neno linasema na hiyo jioni Daudi anapokuwa anatangaza katika magazeti ni Daudi, televisheni ni Daudi, Wafilisti wanasalimu amri ya kwamba Daudi ni tishio nje. Neno la Bwana linasema ya kwamba kama vile tulivyosema, ilikuwa ni tamaduni wanaume wakishinda kwenye vita ni wanawake wapige foleni na watoto wapige foleni wa wanawake. Neno la Bwana linasema ya kwamba Daudi wanapokaribia mji wao wanaona mambo yamebadilika, na ndiyo maana soma msomaji, neno linasema namna gani?
Mstari wa 4, Biblia inasema, ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Rudi hapo juu, hiyo moja, anza hiyo moja, anasema namna gani?
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu,
Daudi na watu wake walifika Siklagi siku ya tatu,
hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu.
na Daudi alienda na jeshi yake. Daudi ushindi nje, Daudi tishio nje. Endelea chini, neno linasema
Hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto.
ndiyo, endelea. Ndiyo, ndiyo, endelea,
Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo wakubwa kwa wadogo.
endelea.
Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao.
Ndiyo, ehe.
Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji,
Daudi na watu wake wanapofikiria mji, wanapofika karibu na ule mji wa Siklagi, neno linasema tazama, ulikuwa umechomwa moto na wake zao.
tazama, ulikuwa umechoma moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka.
Endelea. Yes. Asante, tulia. Neno la Bwana linasema anapokaribia katika mji ule, Daudi tishio nje, Daudi wa Filisti wamekimbia, lakini Daudi huyu anapokaribia katika mji wake anaona kwa mbali moto unawaka nyumbani.
Amina.
Neno la Bwana linasema ya kwamba wanagundua there is trouble at home. Endelea chini, neno linasema namna gani?
Samueli wa kwanza 30 mstari wa 4.
Ndiyo.
Ndipo Daudi na watu waliokuwamo pamoja naye
Ndiyo, Daudi na watu walio pamoja nao
wakainua sauti zao na kulia,
wakainua sauti zao na kulia.
hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena.
Ndiyo, asante.
Amina.
Neno la Bwana linasema ya kwamba Daudi tishio nje, Daudi ameua Wafilisti, Daudi anasifiwa nje, lakini Daudi katika maisha yake moto unawaka. Daudi anapoangalia mji wake moto unawaka nyumbani. It is okay to win battles outside there, but as you are winning, as you are fighting outside battles, make sure that Protected. Daudi tishio nje. Magazeti yote ushindi wa Daudi na jeshi yake. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba Daudi anaporudi nyumbani anaona moto unawaka nyumbani. Wacha niwaambie wapendwa, hakuna kitu kilicho na uchungu kama moto kuwaka katika nyumba. Unajua wengi tunakuja kuwa ni wanakwaya. Kwanza Voi Central, Voi Bwana asifiwe. Tulifunga kambi yote tukaelekea Kiembeni. Voi tishio nje kwa uimbaji. Tishio kabisa. Nilienda siku nyingine Mwatate, Bwana asifiwe. Ni Sungururu, Sungururu iko hapa. Ama ni Singira ama ni Sungururu? Yes. Ukienda Voi na wale Motito, wewe Motito, Bwana asifiwe. Mbona mmekuja na hiyo nguo? Ama ni kwa sababu le anatoka huko mpaka mjipange vizuri. Lucy, ninapokuwa hapa nikitangaza neno la Bwana, Lucy tishio nje, lakini kesho ninapokaa kwa SGR, kesho ninapokuwa ninapita Mazeras kuelekea Miritini, moto unawaka nyumbani. Jamani, Voi Central tishio nje. Wana Motito tishio nje, wanang'ara, wanaimba, wanafanya mambo makuu, lakini wanapotoka kwa stage kuelekea katika nyumba zao, moto unawaka ndani ya nyumba zenu. Jamani, hakuna kitu kilicho na uchungu kama moto kuwaka katika maisha ya mtu. Vijana tishio nje. Vijana wanapambana na maisha ya nje. Vijana tunaona nguvu zenu tu kwa mwili, lakini ndani ya mioyo yenu vijana mnakufa na mioto inayowaka katika maisha yenu. Ndio maana neno la Bwana linasema hawa watu walikuwa ni waskari. These were not ordinary men. These were soldiers. Na neno linasema ya kwamba kwa ajili ya mioto iliyowaka katika maisha yao, hawa wanaume wakafanya namna gani? Msomaji wangu, soma neno linasema.
Biblia inaendelea kusema, Samueli wa kwanza 30 mstari wa 5 tumefika.
Ndio. Ndio.
Na hao wake wawili wa Daudi waliokuwa wamechukuliwa mateka,
Daudi tishio nje, lakini Daudi naye anaangalia hana wake. Daudi tishio nje, Daudi moto unawaka nyumbani. Endelea, neno linasema.
Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli.
Ndio. Endelea. Ndio.
Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe.
Ndio. Kumbe wewe kwanza, wana wa kike tusalimia. Na huu mkutano ulitengenezwa na wana wa kike. Wana wa kike, haleluya. Ukiona mzee wako analia, ukiona mzee wako anafanya nini? Usisimame hapo kama mzee mwenzake. Don't. Ngoja tena, wana wa kike tusalimiane. Bwana asifiwe. Wana wa kike, haleluya. Japo kuwa hakuna mkate mgumu mbele ya maji ama chai, eleweni hivi wakina dada wenzangu. Ukiona machozi ya mwanaume, ukiona machozi ya nani? Kimbia mbio, haleluya. Hamjanielewa. Maana after hiyo machozi there is a tough solution. Yaani wanaume hawalii kama sisi ovyo ovyo. Sisi tukilia bahari zetu zinakuwa zikitulia. Wanaume hawa, soma tena msomaji, neno linasema namna gani? Yaani hawa wanaume 600 waliposhikana na kulia, wanapoinuka katika vilio vyao, Biblia inasema namna gani?
Biblia inasema, naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini Daudi
Lakini Daudi, tulia mtumishi, neno la Bwana linasema wanaume wale wakasahau ushindi Daudi amewapatia nje. Wanaume wale wakasahau sifa walizoinuliwa kwa sababu ya uongozi wa Daudi. Na neno la Bwana linasema wanaume wale walipoungana, hawa jeshi 600 walipomaliza vilio vyao, wakaamua kumpiga Daudi kwa mawe. Inafikaga wakati katika maisha yetu wanadamu, vyote tulivyotegemea, vyote tulivyo navyo vinateleza mikononi mwetu. Nataka nirudie haya maneno tena, ya kwamba inafika wakati katika maisha yetu vyote tulivyotegemea, vyote tulivyo navyo vinateleza kutoka kwa mikono yetu. Acha nikwambie, inapofika askari wakalia, Nikwambia, you can be very strong in one area of your life. Very strong. But at the same time you can be very weak and indeed very weak in another area of your life. Na ndiyo maana Daudi pamoja na kuwa ni mfalme anapatikana. Neno linasema wanaume wanaposhikana hawa wanasahau na ushindi Daudi aliyowapatia. Wanaume ambao hawa wanasahau ya kwamba magazeti yote ni Daudi na jeshi yake, televisheni zote ni Daudi na jeshi yake. Neno la Bwana linasema ya kwamba wanaume hawa wanapomaliza vilio, ndio maana wana wa kike nimewaambia usingoje mwanaume alie ati alia lia, umekuwa mwanamke, ukimaliza tutaonana, utauawa. Yes, you'll be killed. Kama wewe unaona wanamuua Daudi ni mwanaume mwenzao, na wewe unasema ya kwamba wewe hapo chai haifanyi kazi. Haleluya. Ngoja tusalimiane namaliza. Bwana asifiwe. Hapo mkate ni mgumu hata ndani ya maji. Bwana asifiwe. Ukiona mwanaume tu ametoa tone la kwanza, kimbia, rudi wakati matone yameisha. Maana neno linasema walipoinuka wakaamua kumpiga Daudi kwa mawe, lakini Daudi, endelea, neno linasema ndio, lakini
Biblia inasema lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Haleluya!
Amina.
Wakati dhoruba za maisha zimeshuka, wakati vyote tulivyotegemea wapendwa vimeteleza mikononi mwetu, wakati watoto wetu wamekuwa ni vilio vyetu, wakati biashara haziendi, wakati makanisa hayakaliki, wakati watu wamekugeukia, jitie nguvu katika Bwana Mungu wako. Kuna matumaini katika Bwana Mungu wakati wa dhoruba. Haleluya! Na ndiyo maana katika tumaini hilo, soma tumalize msomaji, neno linasema
Kitabu cha Samueli wa kwanza 30 mstari wa 7 tumefika.
ndiyo, endelea. Ndiyo, endelea.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Tafadhali. Ndiyo.
Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko.
Ndiyo.
Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
Ndiyo. Yes. Yes. Je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
Naye Daudi akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote.
Naye Bwana akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata. Ndiyo. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Katikati ya dhoruba, katikati ya uchungu, katikati ya disappointment, katikati ya frustration, Bwana anajibu katikati ya hali kama hizo. Haleluya. Wakati wameamua kumpiga Daudi kwa mawe, kwa sababu Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Jamani wapendwa, kuna wakati mambo yote huteleza mikononi mwako. Viliteleza mikononi mwa Daudi, lakini neno linasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Amina.
Maisha yetu yamejawa uchungu. Maisha yetu yamejawa masikitiko. Maisha yetu yamejawa uoga. Maisha yetu yamejawa mashaka na wasiwasi, kwa sababu hatutembei pamoja na Bwana. Usiogope, yuko Mungu, kamwe hawezi kukuacha hata katikati ya dhoruba za maisha. Mungu alimhakikishia Daudi, nenda, na hakika ukiendelea chini neno linasema Daudi akaregesha wake zao. Haleluya.
Amen.
Daudi akaregesha watoto wao. Bwana asifiwe.
Amina.
Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Yohana 10:10, tunapomalizia neno la Bwana linasema maneno haya.
Yohana 10:10.
Ndiyo, neno linasema
Katika jina la Yesu Kristo linasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
ubarikiwe. Ndiyo, ndiyo, na kuchinja na kuharibu.
Mimi
Hatuache na uchungu ndani ya mioyo yetu, hatuache na maumivu, hatuache na vilio, hatuache na majuto.
nalikuja
Lakini neno linasema mchana wa leo, lakini mimi ninalikuja.
ili wawe na uzima,
Yesu anasema amelikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe na uzima tele.
kisha wawe nao tele. Amina.
Haleluya. Yesu alikuja ili tuweze kuokoka katika mateso ya ndoa zetu. Yesu alikuja ili tupate wokovu katika biashara zetu.
Yesu alikuja ili wakati tunateleza katika imani zetu tunamrudia Kristo katika njia ya uzima.
Amina.
Yesu alikuja ili wakati watoto wetu wanapotoka, tukimuita, tukipata nguvu katika yeye, wawe na uzima na wawe na uzima tele. Haleluya.
Amen.
Neno letu lilisema yeye kwangu ajaye. Mungu anatoa ahadi yake mchana wa leo ya kwamba yeye kwangu ajaye, mimi Mungu sitamtupa kabisa.
Amina.
Jiulize, uko wapi leo ndugu na dada zangu? Umesimama wapi? Ni mioto mingapi inayowaka katika maisha yako? Uhusiano wako na Mungu uko namna gani mchana kama wa leo? Nyumba yako iko wapi? Watoto wako wako katika hali gani? Ukristo wako, licha ya kuwa wewe ukiimba ndani ya kwaya vile ninavyohumbia Lucy tishio nje, lakini nikirudi katika maisha yangu mwenyewe binafsi, mioto inawaka katika maisha yangu. Kwaya tishio nje, kwaya ya Mutito ni tishio nje, mavazi yao ni tishio nje, uimbaji wao ni tishio nje, lakini kweli moto unawaka katika maisha yenu. Nataka niwaambie mchana wa leo, maisha yako yako namna gani? Na katika hali hiyo Mungu anasema ya kwamba katika Mathayo 18:11-28 amekuwa akifanya wito huu mtakatifu kwetu kila jioni, na tumekuwa tukisikia sauti ya Kristo kila jioni, na amekuwa akinena nasi na kutubadilishia hali za maisha yetu. Na hata mchana wa Sabato ya leo katika Mathayo 11:28 neno la Bwana linatufanyia wito kwa ajili ya dhoruba zilizo katika maisha yetu. Na ndiyo maana neno linasema, ndiyo, njooni kwangu nyinyi nyote, ndiyo mnaosumbuka.
Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Yaani wanakwaya, hiyo mizigo tunayobeba, yaani sisi wahubiri, hiyo mizigo tunayotoka kwa madhabahu nayo na kurudi kukandamiza na kuparalyze imani zetu. Yaani wewe mama, hawa watoto wamekufanya kuwa vilio. Wewe mzee, mahangaiko ya namna hiyo. Yesu ana wito mtakatifu kwetu mchana wa leo. Huo ugonjwa uliokukalia, yaani wewe kazi yako ni kutafuta fedha, unaelekeza kwa ugonjwa. Baba wa mbinguni anasema, njooni kwangu mchana wa leo. Haleluya.
Amen.
Pamoja nami sote tunaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito.
Nami nitawapumzisha.
Endelea nami nitawapumzisha. Endelea msomaji, neno linasema, jitieni nira yangu, mujifundishe kwangu, ndiyo, na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Jamani, mchana wa leo ninawatangazia matumaini ndani ya Yesu Kristo katikati ya dhoruba. Haleluya.
Amen.
Uvikwe vazi la Yesu mchana wa leo, uwe kiumbe kipya. Bwana asifiwe.
Amina.
Utembee mwangazani kwa nguvu, wewe ni mwana wa mfalme.
Amen.
Haleluya. Yote ya kale maumivu yatoweke katika jina la Yesu. Yote ya kale machungu yaishe, yote ya kale dhambi ziishe.
Amina.
Tuvikwe vazi la Yesu la ushindi mchana wa leo, tutembee mwangazani kama watoto wa mfalme.
Amen.
Tusimame. Katikati yetu tuko tunaomhitaji Bwana kwa njia ya kipekee. Na katika hilo Mungu yeye amesema, yeye kwangu ajaye sitamtupa kabisa. Tuko katikati yetu tumegandamizwa na hali za aina tofauti. Wengine ni magonjwa, wengine ni imani zao, japokuwa wewe unamtumikia Yesu, lakini wewe ni shahidi, mioto inawaka kuwaka katika maisha yako. Kuna wengine wanataka Yesu aweze kuwafanya viumbe vipya mchana wa leo. Wengine wanataka hali fulani wasikie sauti ya Bwana, njooni nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo hii, nami nitawapumzisha. Wakati tutakuwa tunaendelea na wimbo, ninaomba kama kuna yeyote aliye na ombi la kipekee aweze kuchukua hatua ya imani na kuja kwa Bwana. Na katika hali hiyo, huo wimbo wetu wa Theme Song 118, Chorister tafadhali, nilipotoka kabisa, ninapendezwa na fungu lake la pili. Nimechoka maovuni. Jamani wana wa kike, imetosha vilio vyenu ndani ya nyumba zetu. Imetosha wazee magonjwa kutusukuma na matatizo katika familia zetu. Imetosha kutumikia Ukristo ambao hatima yake ni moto inawaka katika maisha yetu. Tulipotoka kabisa Baba, tukakuasi wengine, tukatumbukia katika vidimbwi Yako. Baba, tunarudi nyumbani. Na verse yetu kuu inasema yeye kwangu ajaye, haleluya, sitamtupa kabisa. Tunapoendelea na wimbo huo na mchungaji, watoto utatufungia kwa ombi. Watoto wa Bwana pamoja nami tunaotaka kumwachia Yesu mizigo yetu, ninawakaribisha, chukua hatua ya imani.
Nimechoka kabisa, sasa
Kuna Yesu, kuna matumaini katikati ya dhoruba. Kuna yeye anaweza kusimamisha dhoruba za maisha.
narudi,
Kuna huyu ambaye mchana wa leo jitie nguvu katika ugonjwa huo ndani ya Bwana Yesu.
nikakawia dhambini, Bwana narudi, narudi nyumbani daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, nikasusurika sana, sasa sasa narudi, mwenye uchungu na atubu, Bwana narudi, narudi, narudi nyumbani daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani,
Chukua hatua ya imani mpendwa, njoo usitumikie Kristo ukiumia, weka mzigo huo miguuni pake. Na tutakapomaliza mchungaji, watoto utatuweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Rudi nyumbani. Bwana anatuhitaji nyumbani. Imetosha washiriki kuwa Wakristo wenye matatizo. Imetosha watu wa Tanzania kuumizwa na magonjwa na tabu za dunia hii. Imetosha kweli kwa juma nzima. Bwana anataka kuondoa matatizo katika maisha yetu. Huyu Mungu anataka kukutana nasi. Jamani, wewe kwa nini ubaki na tabu kama hiyo sabato ya kipekee kama ya leo, ambayo mbingu imeshuka na Mungu anabeba masikitiko ya watoto wake?
nimechoka maovuni, sasa narudi, pendo lako lanivuta, Bwana narudi, narudi, narudi nyumbani daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, ndilo tumaini langu sasa, sasa narudi.
Ninashukuru kwa wote wanaotaka kumimina mizigo yao miguuni pa Yesu, nikiwahakikishia ya kwamba yeye kwake anayekuja mchana wa leo, Baba wa mbinguni hatamuacha kabisa.
Yesu alinifilia, Bwana narudi, narudi, narudi nyumbani daima, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, damu yake yanitosha sasa, sana rudi, unioshe kenye kenye, Bwana, Bwana narudi, narudi, narudi daima, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Ninajua katikati yetu kunao wanasema, Baba, ninatamani siku moja nivikwe vazi la Yesu niwe kiumbe kipya, nami kwa njia ya ubatizo nitembee mwangazani nikiwa na ushindi wa wana wa ufalme. Jamani, kama ni ombi lako ya kwamba siku moja pamoja na wale waliojitoa kwa ajili ya maombi tofauti tofauti, kama wewe unatamani siku moja uweze kuvikwa vazi hilo la Kristo kwa njia ya ubatizo, Ninatamani chorister tunapoimba hiyo stanza ya kwanza na chorus na ya pili, tembea kwa ujasiri mbingu inapokupokea mchana wa leo. Idha umekuwa katika darasa la ubatizo na wengine wamejitoa katika kijiji hiki, wewe vikwa vazi hilo la Yesu, usikie utamu wa kuwa mwana wa mfalme.
Amen.
Utembee mwangazani ukiwa unapisha. Wacha niwaambie watoto wa Bwana, giza zote za dunia hii haziwezi kustand mwangaza wa mbingu. Na ndio maana ninawakaribisha katika utakatifu wa Bwana. Utembee mwangazani ukiwa mwana wa mfalme. Unamwambia Bwana kupitia kwa ubatizo, ninataka kuvishwa vazi lako mfalme, ili na mimi nikitembea kwa ujasiri unipokee, na lolote likifanyika mbingu itakuwa imekupokea, na asubuhi moja tutapatana mbinguni. Haleluya.
Amina.
Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, uketie mahali pa juu mbinguni, utuliaye ndani ya mioyo yetu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa kumtumia mtumishi wako kwa njia ya kipekee kunena nasi. Tumesikia sauti yako Baba yetu na Mungu wetu. Wana na binti zako wamesimama kwa sababu wamesikia sauti yako. Baba yetu, kashuke mwenyewe, kajidhihirishe ndani ya mioyo ya watu wako. Baba, katutue mizigo mizito ya dhambi ili tupate nafasi kusimama mbele zako. Baba, tukubalike machoni pako, tuite kwa jina lako. Mchana huu na wakati huu kuna wana na binti zako wamekuja hapa mbele kwa ajili ya maombi yako ya ndani ya mioyo yao. Baba, naomba usome mioyo yao. Baba, angalia ndani ya mioyo yao na yale ambayo yanayowasumbua Baba, kayaondoe. Baba, kayaondoe katika jina la Yesu Kristo. Kawapatie nafasi ya kutembea upya wa uzima. Na zaidi Mungu wetu, ukafanye kituo ndani ya mioyo yao, ili kila wakati Baba wanapokulilia waitike, ili kila wakati wanapokutafuta Baba kapatikane, na zaidi uwepo wako uzidi kuwa pamoja nao, ili tutayarike zote kwa ajili ya ufalme wako. Masaa haya na wakati huyu Baba, ninaleta binti zako mikononi mwako, naleta wana wako mikononi mwako kwa njia ya kipekee. Tunapitia hali ngumu katika familia zetu, tunapitia hali ngumu katika maisha yetu Baba, tunapitia hali ambayo haifahamiki Baba, tunakuita katika maisha yetu, tunakuita kwa njia ya kipekee Baba, simama kwa kila mmoja wetu, shuka kwa kila mmoja wetu Baba, kuone, aseme kweli amekuona katika maisha yake. Endelea kuwa mwema katika maisha yetu Baba, endelea kutayarisha sisi zote ili kusudi utakaposhuka kulichukua kanisa Baba, tusimame tuseme huyu Yesu ambaye tunamsubiri kwa muda mrefu ameshuka kuja kutuchukua twende nyumbani. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya uwepo wako, asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya huruma nyingi Baba, asante. Tunaomba ni kwa imani, ni kupitia jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme.
Mji wa washindi, roho yangu itapata utulivu tukivuka ng'ambo Kanaani, mji wa asali, maziwa, matunda ziko pale, nchi ya ahadi. Moyo wangu watamani Kanaani,
Asanteni sana, huko mbinguni ni kunyono tu hivyo. Karibuni.